Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.
Huu ni mwaka wangu, ni mwaka wangu, ni mwaka wangu. With me HAS BILLION, HAS BILLION. E bwana, Irene Uwoya ameamua kuonesha jeuri ya pesa na amefanya hivyo kama sehemu ya kujibu wale ambao wanasema ya kwamba yeye ni miongoni mwa watu ambao hawana lolote lile, bali ni watu ambao wanapenda kufanya show off. Lakini leo Irene Uwoya imebidi aoneshe uhalisia ya kuwa sio mtu wa design hiyo na ni moja kati ya watu ambao wako fresh zaidi kiuchumi. Ili uweze kuipata hii habari kwa undani zaidi, e bwana, kama ni mara yako ya kwanza kabisa kututembelea, hakikisha unabonyeza batani ambayo imeandikwa subscribe, na ukishafanya hivyo kitakuja pia alama kikengere, unakibonyeza mara moja tu, then it has billion. I'm coming to you for this information.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.
Ikiwa ni kipindi cha dakika chache sana ambazo zimepita, Bin HAS BILLION imenibidi pia niweze kufanya hii kwa ajili yako. Irene Uwoya ameamua kutumia Insta story yake mama zaidi ya ule ukurasa wa Instagram kuweza kuonesha wale ambao wanasema ya kwamba yeye si lolote na yeye hana chochote kile, kama sehemu ya kuambia kuwa kile wanachoendelea kukifikiria basi waendelee hivyo hivyo, kwani yeye ni mtu yule ambaye wanatamani yeye asiwe. So kupitia IG Insta story, Irene Uwoya imembidi aweze kuposti baadhi ya video ambayo ilikuwa inamuonesha yeye akiwa anashikilia pesa mingi. I mean, pesa ndefu ambazo zote zilikuwa ni fedha ambazo ziko kwenye aina ya mfumo hivi wa fedha ambazo zinapatikana nchini Marekani. Kwa jina maarufu zaidi tunatumia dola, na haikuwa zile dola moja, dola mbili, hapana. Irene Uwoya ameposti picha ambayo inaonesha maburungutu ya pesa ambayo yako kwenye mfumo wa dola 100 100, ambapo dola moja ni sawa na pesa taslimu ya Tanzania ambayo ni zaidi ya 220,000. Unaweza kuimagine kama ameposti dola nyingi zaidi, yani mabunda mengi ambayo yamekonteni laki mbili mbili, hata kama ingeposti mabunda 100 tu, automatically inakuwa ni zaidi ya milioni 20. Si mchezo unaambiwa. Lakini vyote hivyo Irene Uwoya alikuwa anafanya kama sehemu ya kujibu kile ambacho Dogo Janja alikuwa anamwambia ama anamponda zaidi, kwa sababu kama unakumbuka ni kwamba Dogo Janja alikuwa ni moja kati ya watu ambao walikuwa wanasema Irene Uwoya hana mshiko, yani hana pesa kabisa, isipokuwa ni moja kati ya warembo ambao wanapenda kujionyesha sana kwa social media, na uhalisia wa maisha ya kwake mwenyewe hauko hivyo hata kidogo. Lakini pia Dogo Janja alikuwa ni moja kati ya watu ambao waliongea vitu vingi sana kuhusiana na mfumo wa maisha wa Irene Uwoya, kwa sababu kama nakumbuka kuna posti fulani hivi ambayo alishawahi kuandika na kusema kwamba pesa imeharibu mahusiano, na akasema pia muonekano umeharibu pia uhalisia wa mtu. Akawa anajaribu kuuliza ni vitu gani vingine ambavyo vimeharibu kitu kingine, yani ni kitu gani ambacho kimeharibu chenzake. Hiyo ilikuwa ni moja kati ya posti ambayo aliposti kipindi ambacho alikuwa hayuko vizuri kwenye mahusiano na Irene Uwoya, na Irene Uwoya alikichukua kama moja kati ya vijembe ambavyo alikuwa amepigwa na Dogo Janja. Lakini kama hii haitoshi, pia ni kwamba kuna baadhi ya posti ambazo Dogo Janja alikuwa akiziachia kwa social media platforms, na zilikuwa ni posti ambazo zilikuwa zinaleta mushkeli kwenye maisha ya Irene Uwoya. Kwa mfano kipindi cha wiki mbili ambacho kimepita ni kwamba Dogo Janja kila aina ya posti ambayo alikuwa anaweka hii caption ambayo inasema hivi: anayeumia ni nani? Anayeumia ni nani? Hiyo ni moja kati ya caption ambayo Dogo Janja alikuwa anaiandika chini mara baada ya kuposti caption yoyote ile, ilikuwa inaandikwa na kusindikizwa na hayo maneno. Lakini kama itoshi, pia ilikuwa ni moja kati ya vitu ambavyo vilikuwa vinaonyesha ni namna gani ambavyo Dogo Janja yeye personally ameamua kabisa kutupa baadhi ya vijembe kwa Irene UWOYA mara baada ya yeye kuwa anajionyesha kuwa ni moja kati ya watu ambao wanaonekana wana mkwanja mkubwa zaidi. Hicho ni moja kati ya vitu vichache sana ambavyo vinadhihirisha ni kwa namna gani hawa watu walikuwa wana uwezo wa kureact wote wawili, au sio? Tukiachana na hiyo, naomba nikusogezee kitu kingine pia ambacho kinaonyesha ni namna gani ambavyo sasa Irene UWOYA ameamua kureact na yeye kwa upande wake, kama sehemu ya kumuonesha Dogo Janja kuwa yeye ana mawe na ana pesa mingi tofauti na vile ambavyo watu wamekuwa wakizungumza. Straight, naomba nikusogeze kwa Irene UWOYA, then tutaenda kuangalia baadhi ya caption na video ambazo zinaonyesha kuwa tayari huyu ni moja kati ya warembo ambao wana pesa ndefu kuliko kawaida, au sio? Tuungane pamoja. Cha kwanza kabisa ni picha ambayo Irene UWOYA amekuwa akiandika na kuiweka kwa social media platforms. Kwa mfano, picha ya kwanza hapa ni picha ambayo inasema kwamba acha unafiki hauendi mbinguni. Alikuwa anajaribu kumaanisha kuwa Dogo Janja kwa vitu ambavyo amekuwa akivifanya, basi aachane na hayo mambo anayoyafanya na aje atulie kwa yeye Irene UWOYA, kwa sababu akiendelea kufanya hivyo mbingu itakuwa ni sehemu ya kusikia, tuna uwezo wa kwenda kule, it is impossible. Irene UWOYA pia leo ameweza kuweka picha ambayo ilikuwa ni picha ya mshangao kwa namna yake, akasema kwanza ameweka picha ambayo inamuonesha mtu ambaye anafanana na Mr Bean, mtu wa kuchekesha fulani hivi, na mara baada ya kuweka hiyo picha pia akawa ameonyesha kwamba ameshikilia kikaratasi kiduchu, yani kidogo sana, na hicho kikaratasi kilikuwa kinaashiria kwamba caption ya kitu alichoandika kwenye hiyo picha ilikuwa imesema list of people I trust is very small. I mean list of people who I trust is very small. Na hiyo ni moja kati ya vitu ambavyo aliviwakilisha kupitia hiyo picha kama sehemu ya ujumbe ambao alikuwa ameuweka, na straight huo ujumbe ukawa umepelekwa kwa Dogo Janja kama sehemu ya kumwambia kwamba mimi watu ninao waamini ni wachache mno, kwa hiyo huenda wewe pia hauaminiki kwenye list ya maisha yangu, bali ninaoamini still bado ni wachache sana. Hiyo ni moja kati ya vijembe ambavyo Irene UWOYA alivisukuma straight kwenda kwa Dogo Janja na watu wengine. Of course wanasema kwamba alitupa jiwe gizani kwa yeyote yule ambaye atajihisi she is or he is included, au sio? Moja kwa moja basi naomba mimi ni kuinform tu ya kuwa kikubwa zaidi kilikuwa na hicho cha namna ambavyo Irene UWOYA anaonesha namna alivyo na pesa nyingi, na kama nakumbuka pia amefanya bata nyingi sana mwaka 2018 kuelekea 2019, na kwa 2019 pia ameendeleza bata kama unavyofahamu ya kuwa Zanzibar juzi juzi tu ametoka, kiachana na Zanzibar ambapo alitoka kwenda kula raha na watu wengine, lakini pia bado amekuwa akienjoy zaidi. Kwa mfano anaenda theater kwa ajili ya kucheki movie na familia yake, ndugu jamaa na marafiki na bodyguard. Kumbuke pia kwa sasa hivi analindwa na bodyguard mmoja hivi ambaye ni mkali sana TZ, namzungumzia Mwarabu Fighter. Lakini pia kama haitoshi ni kwamba Irene UWOYA, naomba labda niachie baadhi ya video kadhaa ambazo zitadhihirisha kuwa ni moja kati ya warembo ambao wana pesa zao na ni moja kati ya warembo ambao wameamua kutumia time yao kwa ajili ya kurelax zaidi na kuendelea na maisha kama vile ambavyo amejipanga nayo, au sio? With me HAS BILLION.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.
Kama ndo kwanza kabisa ulikuwa umetutembelea ndani ya HB TV, au sahau pia kusubscribe ili uweze kujipatia habari nyingine tu ambazo HB Has Billion nitakuwa nazisogeza kwa ajili yako punde tu zinapokuwa zimejitokeza, au sio? Endelea kutune in hapa ndani ya HB TV with me HAS BILLION. With me HAS BILLION. HAS BILLION.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.